Beautiful people, mambo vipi? Mko poa? Mnaendeleaje jamani? Kama ambavyo mnaona broiler wetu wanakula chakula session ya asubuhi na wako vizuri kabisa. Sitaki kuongea sana vya watu, lakini wacha niongee vyangu. Kuku hao wengine naonaga hao kuku tayari ndo wanawauza hawa. Lakini mimi hapa ni wiki ya 3 na bado naendelea kuwalisha, at least wafike wiki 4. Lakini hii wiki ya 4 hii nafikiri naweza kaanza kuuza. Ila wateja wakiamua kuja kuchukua wanakuja tu kuchukua hapa. Wanaendelea vizuri sana na wanakunywa maji tu plain saizi na vitamini hivyo, hakuna dawa yoyote ambayo wanakunywa. Na yale mafua yao yale niliwapotezea, kwa sababu niliwapotezea na wenyewe wameamua kupona tu automatically. Ningekuwa nimechanganyikiwa ningetumia pesa kwenda kununua dawa na nini. Wako salama kabisa, tunaelewana, wako salama salama salimini, wanaendelea vizuri, wanakula. Wewe usiwe na wasiwasi wakimwaga chini. Wakimwaga chini wanakuja wanaokota chote hicho chakula. Nataka nikwambie kuhusiana na kulishia kwenye mabeseni, wewe uamue. Mimi sijamwambia mtu alishie kwenye mabeseni. Mimi ndo nimeamua kulishia kwenye mabeseni. Mkiniuliza maswali, kwa nini unawalishia kwenye mabeseni, umri umepita, mimi ndo ninawajibu. Ninawalishia kwenye mabeseni kwa sababu nataka wale vizuri, comfortably, na wanakuwa haraka, kwa sababu wanakuwa wanakula kwa spidi ambayo kila mmoja anakuwa free kula. Unanielewa vizuri? Wanaoshiba wanatoka wanaenda kulala, wale wanaenda kujilaza kule, wale ambao hawana nguvu ndio wanakuja nao wanakaa humo wanakula, we wanakula. Kwa hiyo unakuta wote wanakuwa wako vizuri. Tunaelewana bwana? Ya, ndio hivyo tu. We lete maji, mbona mwekea chombo kimoja anahangaika huku? Chota ya kwenye ndoa. Chota ya kwenye ndoa, wanagombana huku, wanagombania chombo kimoja. You understand? Kwa hiyo maendeleo ni mazuri sana jamani. Na mpaka sasa, au niseme mpaka tunaingiza sokoni, ni zero debt. Hatujapoteza kifaranga hata kimoja. Unayetaka namba, nimekuelekeza pale kwenye profile na maelezo. Weka vizuri hiyo kopo, mbona umeweka upande mmoja, itadondoka hiyo Elisha. YouTube channel pale kwenye profile yangu pale ambapo tumeeleza maelezo ya channel, pale ndo utaikuta hiyo namba. So chukua ile namba unipigie, usikimbilie kwenye WhatsApp kwa sababu sitakujibu na nitakublock kwa sababu hiyo namba sio ya WhatsApp. Tunaelewana jamani? Habari ndio hiyo, na Mungu awatunza.